Kwa siku za hivi karibuni, mitandao ya kijamii imefungua fursa nyingi kwa wafanyabiashara, hasa wale wadogo na hata wale wakubwa. Wamekuwa wakitumia mitandao ya kijamii kama sehemu ya fursa kwa ajili ya kutafuta wateja kwa sehemu mbalimbali. Wapo ambao wanafanya biashara kwa upande wa ndani. Mathalan, mtu wa Dar es Salaam anaweza kaifanya kazi kwa mkoa wa Dar es Salaam kwa kupitia tu mitandao ya kijamii. Lakini anaweza pia akafanya kazi na watu wa mikoa mingine kwa kuwahusisha mawakala na kadhalika. Hivyo ndivyo ambavyo mitandao ya kijamii imeleta biashara na kufungua fursa kwa watu wengi sana, wafanyabiashara wengi sana. Leo hii nimekuja kukutana na mfanyabiashara Mayna ambaye yeye anajihusisha zaidi na food products. Unahitaji pilipili, unahitaji viungo vya chakula, basi onana na Mayna. Yeye leo hii atafunguka zaidi. Kitu gani ambacho kilimfanya mpaka akaona hakuna biashara nyingine ambayo anaweza kuifanya zaidi ya food products, na challenge gani ambazo anakutana nazo? Kuna challenge nyingi sana kwa wafanyabiashara. Yeye leo hii atashare nasi katika Riziki na Utafutaji. Jina langu ni Ramadhan Jande. Twende sanjari, ungana nami ili tuweze kujua yale ambayo yamo ndani ya utafutaji wake. Naam, kama ambavyo nilikwambia awali, nimekuja kwa Mayna huku halmashauri ya Ubungo, sehemu inaitwa Mpigi Magoe. Ni mara yangu ya kwanza kufika eneo hili na Mayna ndo ambaye amenifikisha huku. Habari?
Salama, kwema.
Kwema za kazi.
Tunashukuru Mungu.
Kazi inaendaje?
Kazi zinaendelea vizuri
Naona Mayna inazidi kunawiri.
kiasi chake, sio haba.
Sawa. Mpenzi mtazamaji wangu wa AQ angependa kujua kwanza Mayna ni nani?
Mayna ni mama, ni mjasiriamali. Najihusisha na usindikaji niseme wa chakula.
Nataka kujua brandi ilianzaje hii ya Mayna Products hii?
Brand ya Mayna Product yani ilianza kama utani tuseme. Lakini nachokumbuka nilianzia kwenye pilipili. Pilipili hiyo nilianzia siku moja hivi nilikuwa na kishughuli changu kidogo tu nyumbani, nikapika. Nilivyopika nikatengeneza pilipili ile. Sasa katika watu kula, kila mtu akawa anauliza, hii pilipili umenunua au umepika? Ilibidi niwajibu nimeipika mwenyewe. Mbona nzuri hivi? Basi nikaitikia zile asante nini. Lakini baadaye nikakaa nikalifikiria, hii pilipili nzuri, kwa nini nisiitumie kama fursa? Baada ya kuona mitandaoni watu wengi tunauza pilipili, tunafanya nini? Basi nikachukua ile kama fursa. Kwa mdogo mdogo, nakumbuka mara ya kwanza kabisa naanza kupika pilipili, nilikuwa naenda kwenye kikundi. Nilikuwa naenda kwenye kikundi, nikasema ngoja nisitoke mikono mitupu. Nilipika chupa 8 tu ndio nilitoka nazo. Kiukweli niliwauzia wale wana kikundi ambao tulikutana nao pale. Nikawapa zile pilipili. Baadaye tulivyokuja, yani baada ya kuachana nao pale, nikaanza sasa kupokea zile feedback. Bwana, pilipili yako nzuri sana. Pilipili yako nzuri sana. Ndio iliponipa moyo. Kwa hiyo nikaendelea hivyo hivyo, chupa zinazofuata nikatengeneza chupa 15. Basi nikaendelea kupanda hivyo hivyo mpaka sasa hivi.
Hongera sana.
Asante.
Tuje, umegusia eneo la mitandao ya kijamii, namna ambavyo ilikufanya na kukushawishi kuingia sasa na kutafuta fursa huko. Mitandao ya kijamii kwako imekupa faida gani, yani katika biashara yako hii ambayo unaifanya?
Kiukweli kwenye mitandao ya kijamii, kwanza niseme wateja wangu wengi wanatokea humo. Alafu pili, nayo faida kubwa nilopata, nimefahamiana na watu wengi tofauti tofauti. Yaani niseme nimeongeza idadi ya marafiki kama sio ndugu. Alafu kingine pia kiukweli nachoshukuru Mungu, hata katika zile kuposti, kutangaza ile biashara ni kama utani tu hivyo nafanya. Yaani nikiamka asubuhi nimeposti, mchana ikifika hivyo. Lakini Hamna siku inapita sijapokea oda ya mteja kutoka kwenye mtandao wa kijamii.
Na mpenzi mtazamaji, nilikuambia Mayna anajihusisha na food products. Hivi ni bidhaa gani ama products gani ambazo hadi sasa hivi ushazizalisha kwenye food products?
Mpaka sasa hivi nishazalisha kama product 14
14 tofauti tofauti.
tofauti tofauti.
Tuanze moja moja. Naziona hapa kuna, mpenzi mtazamaji, ninazo hapa kadhaa zipo. Kuna huu ni unga huu, uji mtamu, sawa. Humu ndani bwana, viambata ambavyo vipo ndani yake, kuna mahindi, kuna soya, kuna ngano, kuna mbegu za maboga na mtama. Unga wa lishe huu kutoka kwa Mayna. Hiki ni moja ya bidhaa ambayo anazalisha Mayna. Hii hapa. Unga mzuri kabisa uji kwa kwanza. Lakini pia hapa chini naona ana hii ni nini?
Pilau masala.
Pilau masala. Kazi yake inakuwaje?
Hicho ni kiungo cha pilau.
Cha pilau kama ilivyo giligilani.
Hiyo ni mchanganyiko.
Yaani
Mchanganyiko vingi wa viungo mo.
kuna nini na nini?
Ila hicho kimekaa kwenye nini ya unga, viungo vya unga.
Yaani vitu ambavyo umeambatanisha humo ndani.
Ambavyo nimeambatanisha huko kuna binza nyembamba, kuna giligilani, ina kitunguu saumu cha unga, ina manjano, pilipili manga, mdalasini na vingine vingi.
Kwa hiyo ukitia hii kwenye mchele wako ule wa pilau umemaliza kila kitu.
Umemaliza kila kitu?
Haihitaji tena sijui nunua mdalasini sijui nini nini nini.
Hapana.
Aisee, itatufaa sana sisi mabachela. Haya. Kuna nyingine hapa naiona. Hii ni nini?
Hiyo nayo ni mchuzi masala.
Mchuzi masala. Kuna nini humu?
Umo nako vitu havijapishana sana kwenye pilau, japo kwenye pilau vimezidi. Huko kuna manjano, kuna giligilani yenyewe, lakini ya majani ila iko kwenye unga.
Sawa. Haya, huu mchuzi masala. Kuna pilau masala na mchuzi masala. Kuna product nyingine hapa. Hii ni chai, majani ya chai haya.
Hivyo ni viungo vya chai, ila ni chai masala. So itumike kama kiungo, inatumika kama majani ya chai. Kwa maana kama hivyo ukitumia, haina haja ya kutumia majani ya chai.
Kwa hiyo ukichukua tu hii ukitia kwenye chai,
Hivyo yenyewe kijiko kimoja, basi umechemsha chai yako na unainywa vizuri.
kwa watu ambao wanazingatia sana masuala ya afya, hii ni nzuri sana kwenu. Haya, tuhamie kwenye hii ni ukwaju. Ukwaju. Ukwaju unatengenezaje? Nataka kujua namna gani ambavyo unatengeneza huu ukwaju, na ni asili kabisa.
Hiyo ni pilipili ya ukwaju.
Kuna pilipili ndani yake.
Kuna pilipili ndani yake. Ila nimetumia rojo ya ukwaju kama testi, kuipa testi, ila ni pilipili.
Utanifundisha vyote namna gani unatengeneza hii leo. Haya, twende. Hapa nina mbilimbi piko. Hii nayo kuna nini na nini humu?
Hiyo nayo ni mbilimbi, ni pilipili ya mbilimbi, sema mbilimbi nzima.
Yaani mbilimbi nzima kivipi?
Kuna mbilimbi sosi na hiyo piko. Mbilimbi sosi huwa naisaga, inakuwa kwenye kimiminika kama ilivyokuwa pilipili ya ukwaju. Ila hiyo hapo naipika mbilimbi ikiwa nzima yenyewe.
Hii ndio inaitwa chechandu ama?
Wengine wanaita chachandu hivyo hivyo.
Sawa sawa, mambo ya uzandu uzandu haya, chechandu ipo hapa. Haya. Na hapa kuna Coco Chill. Unaona kuna picha ya nazi. Hebu nifungulie inakuwaje hii?
Hii Coco Chill ni pilipili nayo, ila inapikwa kwa kutumia nazi.
Oh, nazi. Ni pilipili na nazi.
Hiyo ina pilipili, ina nazi, kuna karoti na kitunguu saumu, tangawizi na vinginevyo. Ila inapikwa baadaye ukimaliza, yani vinapikwa vile ambavyo vimo, baadaye inaungwa kama unavyounga mchuzi, inaungwa na nazi yenyewe.
Mayna, nataka kujua hivi vyote hivi unavitengenezaje?
Una kiwanda?
Naweza kusema jiko langu ndo kiwanda.
I say, Embu niongezee kidogo. Kivipi?
Jiko langu ndo kiwanda kwa vile yani vyote hivyo vinatokea jikoni. Lazima vipite jikoni ndo vifike hapo vilivyofika.
Na tuje labda katika kuangalia afya ya mlaji wako. Umezingatia namna gani, umemzingatia katika afya mlaji wako?
Kiukweli kwenye afya nimezingatia kwa sababu natumia mazingira, yani katika kuandaa naandalia kwenye mazingira masafi na muhusika mkubwa wa kusimamia na kuwa mimi mwenyewe, labda pamoja nikiwa na wasaidizi wangu. Lakini sijawahi product inazalishwa mimi sipo. Lazima nisimamie kuzingatia ubora wote wa kile kinachozalishwa kitoke kikiwa salama.
Wanasema moja ya kitu ambacho kinamvutia mteja ni hizi package. Package zako huwa unafanyaje? Yani katika kupata package, hata hizi sticker huwa unafanyaje?
Tukianzia kwenye lebo, lebo na designer wangu. Designer ndo ambaye ana design hiyo lebo mpaka inakuwa hivyo. Alafu kwenye package nanunua. Kuna maduka Kariakoo yanauza package hizo, ndo naponunulia hizo package.
Wanasema moja ya sehemu ambayo watu wengi sasa kwa Tanzania tumeshindwa kuendelea ni katika masuala haya ya package. Kwa sababu ukiingia China hizi package ni bei rahisi mno. Sawa sawa, eh? Nataka nijue Mayna malengo yake baadaye kuhusiana na package. Je, ataweza kusafiri kwenda China labda ili tuweze kuwa na package zetu wenyewe kutoka katika viwanda vikubwa?
Kiukweli hapo ulipogusia kwenye package, bei za Tanzania tuko juu. Ukiangalia package yangu ya pilipili hiyo, so ya Tanzania. Hiyo package inatoka Kenya. Hiyo yenye pilipili ya Coco Chill pamoja na ukwaju
Hii hapa from Kenya, sio Tanzania ndugu zangu.
Kenya. Japo kuwa inatoka Kenya lakini bado bei ziko juu. Yaani kiukweli bei ziko juu. Kwa malengo baadaye inakuwaje, nawaza Mwenyezi Mungu akijalia huko baadaye tunaweza tukazifuata huko zilipo. Kama ni China tutaangalia na enyewe bei inakuwaje.
Tuje upande wa masoko. Masoko huwa unafanyaje na unawapataje wateja wako ukiacha wale wa mitandao ya kijamii? Unajitanuaje katika hali ya masoko?
Kwenye masoko naweza kusema kwa sasa sina ofisi. Ofisi yangu ni simu yangu. Nikisema ofisi yangu ni simu yangu, na maana kwamba nikishatengeneza product zangu kama hivyo, kisha nikapiga picha vile na kuposti, kama nilivyokuambia mwanzo kwamba wateja wangu wakubwa wanatokea kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo nikisha posti mimi napokea oda. Mtu atanipa oda yake, mimi nataka hivi, nataka hivi. Kiukweli huwa zinawafikia, lakini wanalipia delivery.
Kwa hiyo kuna charge ya delivery.
Charge ya delivery ipo. Mtu ataagiza mzigo wake, package yake nitamfungashia, nitaziorodhesha oda zangu, nitatoka nazo, basi namfikishia mteja.
Una malengo gani makubwa kwa upande wa masoko? Je, umetazamia soko la nje labda East Africa, Kenya, Uganda, vipi kwako?
Kiukweli masoko ya nje nayatazama na nayawazia, ila nachoshukuru Mungu kiufupi, yani kwa sasa hata sasa hivi bado sijatanuka kihivyo, lakini nishafanya na kama nchi tatu hivi tofauti biashara.
Nchi gani na nchi gani?
Mzigo wangu wa kwanza nilimtumia mteja yuko Uingereza. Nilituma mzigo na akaupokea na anatumia na amekuwa mteja wangu. Kwa hiyo ni kila bidhaa ikiisha atanipigia, mimi nitamsafirishia. Kuna mteja wangu mwingine ni anatoka Kenya. Yeye yuko Kenya Malindi. Mteja wangu wa pili. Alafu kuna mteja wangu mwingine yeye ni yuko Kongo. Kwa Nilifanya na watu hao watatu ambao sasa hivi tena wamekuwa ni wateja wangu wakubwa, na kila mzigo ukiisha wananipigia. Kama kuna mtu huku atamsafirishia au kama hayupo atanielekeza sehemu gani peleke na mzigo wake ufike.
Hao watu umewapata kwenye mitandao.
Wote nimekutana nao kwenye mtandao wa kijamii.
Naendelea kusisitiza namna gani mitandao ya kijamii imekuwa fursa kwa watu wengi sana, wafanyabiashara wengi sana wakubwa na wadogo wanaitumia mitandao ya kijamii ili mradi kuweza kuwafungulia njia kwa biashara zao. Nataka kufahamu Mayna, sasa tumeacha swala la soko, malengo yako makubwa sana ni yapi hapo baadaye?
Malengo yangu makubwa kiukweli natamani nije kuwa na kiwanda changu cha Mayna Product. Malengo yangu makubwa. Ila kabla sijafika huko, nafikiri Mwenyezi Mungu akijalia kwenye miezi hii ya karibuni nataka nifungue ofisi maeneo ya, yani sehemu ambapo ni center kwa iwe karibu kwa wateja wangu wengi wanaonizunguka. Sababu hii ya simu unakuta mteja mwingine anatamani bidhaa, lakini ukishampa bei ya bidhaa alafu ukamjumlishia na bei ya delivery pale pale, anaweza akairisha au akaona ni ngumu, akaona ni nini, akashindwa kufanya.
Nimeona una mawakala katika mikoa tofauti tofauti. Mawakala hawa unawapataje? Ni njia gani ambazo unatumia ili kuweza kumpata wakala?
Kwa mawakala kiukweli niseme wakala ambaye namfahamu au niseme nilimpata kwa hivi njia za kawaida ni shangazi yangu yuko Arusha. Lakini hawa wote ambao wamebakia nao nilikutana nao huko huko kwenye mitandao ya kijamii.
Okay. Na hadi sasa hivi ushafika kwenye mikoa mingapi mawakala wako?
Kwenye mikoa tuseme kuna mikoa kama mitano ina mawakala.
Ipi na ipi?
Kuna Musoma, kuna Arusha, yupo wa Moshi, wapo Dar es Salaam hapo wako kama watatu, na Dodoma.
Sasa mtu akitaka kuwa wakala wa Mayna Products zote, utaratibu gani inabidi afuate yani?
Hapo kwenye kuwa wakala, wakala anatakiwa awe na mtaji. Mtaji huo mimi nitamuuzia product kwa bei ya jumla, kisha yeye ataenda kuuza kwa bei ya rejareja. Bei ya rejareja inategemea, anaweza kauza bei ya rejareja kama ninavyouza mimi, ikiwa mimi nitamtangaza na kumuunganisha na wateja wangu wa mkoa husika. Ila kwa bei yake mwenyewe anatafuta ile wateja wake wenyewe.
Sasa labda mtu akitaka afundishwe namna ya kutengeneza hii, una darasa la kuwafundisha hawa watu?
Darasa bado sina kwa sasa.
Ushawahi kufundisha mtu?
Nishawahi kufundisha kipindi hicho ambacho ndo nilikuwa naanza na pilipili kabla sijaongeza product nyingine. Nishafundisha watu.
Vipi, unatarajia kuendelea kuwafundisha?
Natarajia nitafundisha, lakini sio sasa hivi.
Mpaka labda brand ikuwe si
Kuna vitu vyangu tu havijakaa sawa, nikikamilisha nitaanzisha darasa.
sawa. Hata mimi nafikiri naweza nikaingia katika hilo darasa. Sasa tuje, tumetaja hizi product ambazo zipo hapa. Hizi zilikuwa takriban kama sikosei zipo 7. Vitu vingine ukiachana na hivi ambavyo tunavyo hapa, ni nini ambacho unazalisha? Kuna siku niliona umeweka vitunguu saumu.
Ukiachana na hivyo kuna hizo vitunguu saumu tunasema ni paste hizo. Nina aina tatu. Kuna ambao ni kitunguu saumu peke yake, kuna kitunguu saumu pamoja na tangawizi, alafu kuna kitunguu saumu, tangawizi pamoja na giligilani. Wengine wanaita kotmili.
Katika maisha wanasema kuna kuanza chini, kuna kupanda, lakini pia kuna changamoto. Kitu chochote ambacho unakuwa unakifanya huwa changamoto ni jambo ambalo lazima liwemo ndani yake. Changamoto gani ambazo ushakutana nazo? Visa, mikasa, mteja ashakudhulumu ama vipi?
Changamoto zipo, changamoto zipo.
Mitandao huko.
Kwenye mitandao, kiukweli kwenye mitandao naweza nikashukuru Mungu. Nishaifanya na Watu tofauti tofauti. Haijawahi kunikuta ile ya mtu anakuagiza kitu labda unafika, jinsi ninavyosikiaga watu wanasimulia, unafika sehemu unampigia simu, simu hapokei. Wateja wangu wote ambao waliniagiza sijawahi kuwafahamiana nao zaidi ya mitandao. Nafika eneo husika, nikiwapigia simu wanapata mzigo na wananipokea vizuri. Lakini kwenye huku wateja wa kawaida changamoto zipo. Unaweza ukawapeleka hivyo product, mtu akakwambia labda leo sina hela, niachie nitakutumia.
Hapo kashakupigia simu kama niletee mzigo.
Hapo kashakupigia simu umetumia nauli, au pengine labda ulikuwa unawaza hapa nina hizi tu zimebakia, nipeleke kule nichukue hela kwa mteja nikaongezee bidhaa zingine hivyo. Lakini sio changamoto kubwa sana kwa sababu kikawaida najua hipo kwenye kufanya biashara, mkopo upo, hiyo sikatai. Ila kuna ile sasa mtu anakuahidi labda nitakupa baada ya siku 3 au siku 2, au ukafuatilia lile deni tena baada ya mwezi, miezi miwili hivyo.
Haujawahi kudhulumiwa huko?
Kwenye kudhulumiwa, sijawahi kudhulumiwa.
Mteja wako waaminifu sana.
Unaweza so amefiki hivyo. Kwenye kudhulumu labda sijui nilizungumziaje, sijui niite ni udhulumaji.
Kuna ile mitandaoni ipo sana, mteja unamtumia mzigo labda mtu wa mkoani huko, imeenda imerudi mara hiki.
Sasa mimi kwa wateja wangu wa mikoani wote, kiukweli hamna mteja anayemtumia kabla hajalipia mzigo.
Kwa hiyo unalipia kwanza?
Lazima ulipie kwanza, order pay receive.
Ndio maana umeweza kucontrol hili.
Una order, unalipia, ukishamaliza mimi mzigo unapata.
Kwa kumalizia, unawaambiaje sasa wafanyabiashara wengine, kwa sababu ndio tunaenda kwenye ukuaji wa uchumi, unawaambiaje wafanyabiashara wengine ambao wanaanza ndio kwanza hawajafikia hata katika hii level ambao umefika?
Kiukweli mimi nachoweza kuambia wasikate tamaa. Pia wapambanie kile ambacho wanakifanya. Ila nachoamini tena zaidi, kitu kama unakipenda. Sababu mimi nilipenda kupika, napenda kupika. Yaani napenda vitu vya jikoni, ndo maana nilisimama hapo hapo kwenye food product. Sijataka kutikisika. Alafu kingine pia washikilie kitu kimoja. Unakuta mtu anazalisha product za chakula, ataingia kwenye urembo, ataingia kwenye nini hivyo. Yaani masoko yote anataka ashike yeye. Kwa hiyo mna washauri tu, kama umeamua kuingia kwenye chakula basi usimame kwenye chakula. Kama uko kwenye urembo unasimamia kwenye urembo. Ila muhimu yote ni usikate tamaa. Maana biashara hiyo kuna kupanda, kuna kushuka. Leo unaweza ukauza, kesho usiuze, kesho kutwa ukauza kidogo, kesho kutwa ukauza nyingi hivyo.
Naam, huo ndio ulikuwa ushauri wa Mayna kuhusiana na wafanyabiashara wote ambao wanahitaji kuwa kama Mayna, lakini pia wale wote ambao wanahitaji kuzalisha uzalishaji kama ambao Mayna anafanya, basi wewe shikilia hiki ambacho unataka kukifanya, usipepesuke pepesuke. Langu jina ni Ramadhan Jande kutokea kwenye Riziki na Utafutaji, maeneo ya Mpigi Magoe, halmashauri ya Ubungo jijini Dar es Salaam. Bye bye.